Inafahamika kwamba Mange Kimambi huwa hapatani kabisa na Diamond Platnumz pamoja na familia yake, na tunaona mara nyingi hata kwenye taswira ya mitandao Diamond Platnumz anapokosea kitu, basi Mange Kimambi ukishikilia hicho kitu na humshambulia sana Diamond Platnumz pamoja na familia yake. So ni taswira ambayo imekuwa ikionekana mara kwa mara na imekuwa ikionekana kwamba hawa wana tofauti ndani yao. Yaani kuna kitu ambacho kinasababisha hawa wawili washindwe kuelewana, au huyu pamoja na familia ya huyu washindwe kuelewana. Hivyo. So kama unakumbuka vizuri, juzi ilikuwa ni album launching ya Harmonize. So far ilifanyika uzinduzi wa album yake ya Afro East. Of course album ni kali sana, ina jumla ya nyimbo 18 na nyimbo zote ni kali sana, na mpaka sasa hivi wasikilizaji wamekuwa ni wengi sana, na kila kona unapopita basi unasikia ngoma za Harmonize ambazo zinapatikana kwenye album yake ya Afro East. Na issue nzima ambayo ilileta mzozo ni kuhusiana na mbona hakuna mtu yeyote kutoka WCB Wasafi ambaye ameonekana kwenye album launching ya Harmonize, ikiwemo mlezi wa muziki wake kwa maana ya Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize ametokea kwenye mikono ya Diamond Platnumz. So inakuwaje Diamond Platnumz mwenyewe hakuonekana kwenye album launching ya Harmonize? Shida iko wapi? By the way, asubuhi yake Diamond Platnumz kupitia Instagram yake aliposti album ya Harmonize, kitu ambacho kilileta maneno pia kwamba huu ni unafiki, mbona kwenye uzinduzi hakutokea, lakini kwenye Instagram tumeona ameposti. Ni nini hiki? Ni unafiki. Mange Kimambi aka screenshot ile na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutoa shiti nyingi sana kwa Diamond Platnumz na kumchana kwamba ni mnafiki. Ingekuwa anathamini kitu ambacho Harmonize amekifanya, basi angetokea pia kwenye uzinduzi wa album yake. Sasa haikuishia hapo. Mange Kimambi muda mfupi baada ya kumchana Diamond Platnumz aliposti video clip akicheza nyimbo za Diamond Platnumz na caption ndefu ya kusifia muziki wake, lakini pia kumchana AliKiba. Umeona eh? Kupitia Instagram yake aliposti video clip tatu. Ngoma ya kwanza akicheza inaitwa Gere, ya pili inaitwa Yope, ya tatu ni Jeje ambayo ndo ngoma mpya ya Diamond Platnumz. So this time imeleta taswira mpya, pia imeleta comments nyingi sana baada ya Diamond Platnumz kuchukua zile video clip ambazo Mange Kimambi alikuwa akicheza na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ukurasa wa Diamond Platnumz, na kuambatanisha na caption inayosomeka "Appreciate all the love from different angles of the world. Jeje ya Mange Kimambi", then na kuweka bendera ya Tanzania lakini pia Marekani, full link in bio, stream, watch, download and share. So far Diamond Platnumz ameleta taswira mpya baada ya kuposti video clip ya Mange Kimambi akicheza ngoma zake, ukizingatia hawa wawili huwa wana tofauti na huwa kuna kutupiana sana maneno kwa timu ya Diamond Platnumz pamoja na Mange Kimambi. So ni kitu gani ambacho kimemshawishi mpaka Diamond Platnumz ameweza kumposti Mange Kimambi kupitia Instagram yake? Ni kwamba ameshawishika na uchezaji wa Mange Kimambi au pengine amefurahishwa na kuona Mange Kimambi akicheza ngoma zake. By the way, ni appreciations. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear ambao wanauza raba kali za kike na za kiume. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear.
I hope you know say this sequence say where you carry for back it they make me they quick quick.